Immediately we started the ministry, 2020, the corona set in. So the vision that we have is to become that church that reveals Christ.
23. Safari imekuwaje?
Naweza sema tu we haijakuwa ilikuwa tu kiwanja kimejaa maji na mashimo.
Yes.
Zile hema tukaiangalisha huku, Sunday ingine tunaangalisha huku, Sunday ingine tunaangalisha huku.
Yaani kusema ikiwa mwaka ya 4 saa hii na kanisa imefika mahali tumefika saa hii. Unajua hiyo wakati.
Mtazamaji wangu, siku zote bila shaka mtoto huweza kuzaliwa akatapatapa, akatambaa na hatimaye akaweza kutembea. Na hizo ndizo hatua halisi za ukuaji katika maisha ya kawaida. Nasema hivi nikiliashiria dhehebu la Glorious Life ambalo lilizaliwa miaka 4 iliyopita, na Gumosi Gupili wanaposherehekea mwaka wa 4, Kibayasi najiunga pamoja nao kwenye siku hii ya furaha teletele katika maisha yao. Na moja kwa moja mkono wangu wa kulia ninambeba maono wa dhehebu hili. Hebu kaa kitako nikaweze kuchorea taswira kamili ya dhehebu hili, mtazamaji wangu.
My name is Pastor Wilfred Mawira. I'm the founder and also the senior pastor in this ministry, and which we founded in the year 2019, at a time like now.
2019, yes.
And we thank the Lord because it has been a wonderful journey for the last 4 years.
Wow.
We have seen, by the help of God, the far we have come. And by the help of God, we have seen the Lord continue to nourish and change lives and be able to actualize which He has called us to do.
Very true.
And so we are here very grateful, with a lot of joy, celebrating the goodness of God and the joy of the Lord and the doings of the Lord. I would say that also is our great joy as we celebrate the 4 years, seeing the Lord help us to be able to see the vision that He put in my spirit, in my heart, be fulfilled.
Yes.
I would say at this juncture, maybe I can say what our vision is. If you
Huenda maybe kabla ufike pale kwa vision and the mission of the church, maybe kiufupi tu, kwa sababu umesema ya kwamba in the year 2019, time like this, you had that vision and you started the church. Now briefly too, how has been the journey since 2019 until now 2023?
Well, the journey has been a journey of faith, I would say, and a journey of trust, a journey that has really been exciting, I would say, because immediately we started the ministry, 2020, the corona set in and became one of the setbacks because we are not taking our roots towards establishing the church and the ministry.
Wow.
And so it was quite a hard time and moments of starting, but we thank the Lord because in those days also we saw actually the hand of the Lord and His grace, which was able to keep us. And so we can say the journey has been of faith and trust, and God's help has brought us this far.
Wow.
So yeah, it has been exciting, I would say that.
And the rest are miracles.
There is a miracles and wonders.
And wonders of the Lord.
We have seen the supply of God. We have seen the growth of ministers. We have seen transformation of young and old.
Wow.
And we have seen people know Christ and catch on the fire of revival. And so we are excited, we are happy.
Wow. And in that now you are celebrating the fourth anniversary.
Yes.
I know ya kwamba kanisa hili liko na kanuni zake.
Yes.
Now you may just share with us what are the visions and the missions of this church, of the Church of Glorious Life Embassy.
Yes, and that is important because the Bible is clear that where there is no vision, people perish or they lose restraint.
Yes. True.
So we are restrained by a vision that is guiding us as a light towards which God has for us. One thing about our broader sense of vision in my personal life is that every possibility that is in Christ is supposed to become a reality or an experience that we live.
Wow. True.
That Christ never died in vain.
True.
But Christ died for a cause. The sacrifice of Christ and all that he paid is supposed to become experience and a reality to people and to the communities and to the places God sent us into.
Very true.
So based on that one, so the vision that we have is to become that church that reveals Christ, and through that revelation of Christ, become a center of transformation. By the knowledge of Christ comes transformation.
Wow.
So that is our vision, that we bring the knowledge of Christ, we reveal Christ, we manifest Christ in people's lives. We shine His light in people's lives, and that light will bring the transformation, that people can actualize the life of Christ for themselves. That is what we live for.
Wow.
And so we are centered on Christ, and so that's very important here.
Very true.
So that's our vision. So we are a transformation center based on the knowledge of Christ. Then for the mission then is that because for mission is to see this vision come to pass. So there's something we must commit it into. So in our mission there is to have a generation of a transformed, mature, equipped, skillfully ministers of the gospel.
Wow.
Is to raise ministers who are able ministers, who are skillful, who are able to bring transformation.
True.
You cannot transform without being transformed.
Very true.
So it is having a transformed ministers who are skillful, who are able to actualize the giftings of God, to have the passion for Christ, to be able to bring that transformation in the community that God has put us in, and be able to have a positive impact and influence our neighborhood, our community with the love of Christ and with the grace of God.
Wow.
So our mission is so much about now to raise ministers, actually to see ministers who are able ministers, not just ministers by name, but ministers who are able, who have the competence, who have the capacity to be able to bring transformation in our community around us. And that is why my desire when going forward, we are going, is to be able to major so much on raising a young and old alike to be able to step into and step up to be able to see this come to pass.
Wow.
Remember, Jesus, for 3.5 years, he was able to raise 12 men.
Yes.
And by only 12 men, today we have the gospel.
Wow.
So if we can be able to have ministers who are impactful for this generation, then our communities can change.
Wow.
So that is the mission that we are right now embarking ourselves in for the next years which are coming.
Wow.
By 2030, my prayer is not only to have a ministry, but also to have able ministers around me.
Wow.
Yes. That is it.
And that is a good one.
Yes.
Kwamba in the year 2030, Years coming, ya kwamba akaweze kuona ministers around him, very powerful.
Yes. Yes.
Na mtazamaji wangu utaona ni maneno mazito ambayo yana wosia mkali sana kutoka kwa mchungaji Pastor Wilfred Mawira. Na kabla tukaweze kumaliza mahojiano haya, neno moja tu kwa wachungaji wenzako hapo nje, maybe wenye wanahudumu kwa madhehebu mbalimbali, na kabla hujawapa wosia ama advice, huenda kuna changamoto ambazo umepitia huenda tangu uanze safari hii hadi wa sasa.
Changamoto ziko mingi sana kwa sababu kila kazi ambayo umeitwa ni kwamba usikatizwe na changamoto, bali ukumbane na changamoto. And I'll give an illustration of the people of Israel when God delivered them from the land of bondage of Egypt. And there was a lot of challenges on the journey. And those two factors or two forces.
Yes.
Either you have to push the challenges and go to the promised land, or you back off and go to the bondage. So you have to make a choice between to remain bondage or to remain or to walk into a promised land. And as ministers of the gospel, that is what is important for us. We cannot let go, and we cannot forsake our calling, or turn back from our calling.
Yes, true.
We must be able to stand steadfast and be able to overcome challenges that come in. We need to develop strategies and perspectives To be able to counter the challenges that are coming on our way. And that's my advice to the minister, that expect challenges to come, but have the mindset, have a mindset, have a fruitful mind, have strategies, believe God, and be able to realize that every challenge create an opportunity to keep on advancing forward. They don't come to bring us down. They come to even grant us wisdom, to grant us understanding, to get us, to make us better. Challenges are not for our bad, they're not for our destruction. They're to make us better and to be able to make us more skillful and more wise.
Wow.
So that's my advice. And even for my fellow ministers around here, I'm so grateful.
Wow.
I want to take this opportunity to thank God for them, for their great support and so much standing with me. I'm also even my wife, who is a co-minister with me.
Wow.
I'm so grateful.
A good one.
For standing with this ministry from inception. I got this is the very first one that received the gospel.
Yeah, true.
From this ministry.
Wow.
And believed in it. And she did much work because I believe that even our starting, she was that backbone of this ministry by word of encouragement, by putting her hands to the ground, by coming to the ground and working things out, logistics that helped her to start the ministry. I'm very grateful to her.
Wow.
And my children, who actually with a lot of hardships that we are going through those days, but were able to follow us and be able to listen to us and sacrifice with us. Sometimes it was walking long journeys. We are not living here. We're in Umoja. They could just have to come with us. Sometimes we have to trek. Sometimes we didn't have enough.
Yeah, true.
But they really were able to stand with us.
Wow.
And we thank the Lord because this far I am grateful because as a family also God has kept us well. And then God brought us wonderful family, many, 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 many sons and daughters, and many, many people who believe in our vision, and we thank the Lord so much.
True.
I'm so grateful for the many people who have stood us from the very first year up to today. I can quote quite a number, but let me not. But there are many who came from the beginning and have stood with us so much.
True. Anyway. Wow.
And we are very grateful to everyone for every part they have played for us to be today. It is not one man work, it is actually many hands which have really done this work to come to pass.
Yeah, true.
And so I'm very grateful.
Unasikia neno moja tu pale ya kwamba it's not one man's work, ya kwamba ni mikono mingi imewekwa pamoja, ya kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, lakini vikiwa vingi vinafanya kazi. Na tukimaliza haya mahojiano ama tukimaliza haya mazungumzo, nataka uangalie kamera na ukaweze, kwa sababu najua waumini wako wanakusikiza, ukaweze tu kuambia neno moja, or your sons and daughters are listening to you, ukaweze tu kuambia neno moja, which advice can you give them?
One of the thing I will say is, you are my rejoicing. You are the crown of my rejoicing. And by you and through you, my life gets fulfillment. And I want to say that my great joy is to see you in this space. And the years to come, when we are celebrating the years to come, we'll be together. And we shall all of us be looking back and saying, this has been marvelous in our eyes. God has done for us. I'm believing God for glorious and mighty testimonies. I'm believing God for the shiftings of life. I'm believing God for liftings. I'm believing God for a glorious walk. Sons and daughters will touch and change and transform lives. That's my greatest passion for you. And so as we walk this journey together, I'm very grateful for your support. Let's keep pushing on together, pressing forward. And I want you to know today that we will achieve which God has laid in our hearts and which Christ has called us into. It shall become a testimony and a reality unto us. God bless you.
Wow, thank you very much.
Thank you.
Usemi huu hata mimi umeweza kunigusa sana, ya kwamba as he speaks you can feel the desire of a dad, the qualities of a dad in him. Na Nataka tumalize haya mambo, na huenda kuna mtu anakusikiza, huenda si hapa tu, kwingineko, na angependa kuja Glorious Life Embassy hapa. Unaweza peana huenda direction where the church is kutoka kwa maneno yako mwenyewe.
Well, yes, it's our great joy to welcome all of you, and we want to actually thank the Lord if you are in Nairobi, in Kenya, across the globe. We want to say you are much welcome to be partner with us and to be part of what God is doing through our lives. And we want to say that we are located in Mwiki, which is in Kasarani, in Nairobi County. And we are so much welcoming, embracing you. Come as you are, and the Lord will bless you. And we will be ready to come and become part of you as you become part of us. Karibu sana. Amen.
Amen. Thank you very much for your time.
Bless you.
And I must say happy anniversary.
Thank you.
Happy fourth anniversary. May God do you more.
Asante sana. Barikiwa zaidi.
Amen.
Asante.
My name is Grace.
Yes, Grace.
Yes, and I'm born again.
You are born again. Are you happy today?
Yeah. Yeah, I'm very happy. I'm excited. We are celebrating 4 years of God's faithfulness.
4 years of God's faithfulness. Now, what's so special that it's making you to be so excited, apart from maybe celebrating the 4 years of victory? What's apart from that, what's making you more excited as personal? Yes.
I can't point to one thing, but I know that looking back from where we are coming from, there's a lot to celebrate. If someone just comes to the church today and see, just enter the sanctuary, they'll think there's no story. But that story being there and seeing the growth, seeing moving from one place to another, for me it's a place for celebration.
Wow. Now, Grace, when did you join this church?
I think I started coming when it was pretty new.
Yes.
Very few members, and I was on off.
Yes.
Because also I was a member in another church. And when the times I would come, I would feel at home, like I've released myself before the Lord. There's no that limitation.
Yeah.
In terms of prayer, worship.
Very true.
We would become very expressive before God. And for me, that was very personal.
Yes.
Yeah. So after some time of on and off, I started coming.
Now, you say that you were somehow on and off, but eventually ukakuwa the staunch member of this church. Now, how did you come to know Glorious Life Embassy Church as a person?
I used to go to a fellowship in town.
Yes.
And in Garden Estate. Then I met the pastor.
Yes.
And then when they started this ministry, and from that fellowship, we from that fellowship, it was more of a supporting our own, because now we had fellowshiped and connected with the family and the people there from that fellowship.
Very true,
So it was when I came at first, it was like, wow, our pastor is obeying God, doing that great thing, so we need to support.
Very true.
And then now with time now, this became my home.
Wow.
I can't say at what point. Lakini with time my home, yeah.
It just became your home, And you are happy about it. And nataka tu ukaweza tu kutuambia kiufupi, how has been the journey? Safari imekuwaje kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa hivi tunazungumzia mwaka 2023? Safari imekuwaje?
Naweza sema tu haijakuwa rahisi, lakini tunashukuru Mungu. God has been really good. Unajua kuna mambo nakumbuka, like now wakati mara ya kwanza kwanza when pastor began now this journey of setting up the ministry, we once upon a time met in a school. It was a small room. It was very small, just fitting 3 benches.
Wow.
And that time it was just his family. Then I would join them when I'm on.
And then when I'm not on, it's just the family or someone else would come. Like I know our sister Maggie would come. So there was just some one extra person to that family. Then it became difficult. Hiyo huduma ikakaa kama take break for a whole year. Then tukakutana kwa nyumba ingine pale karibu na stage ya Mwiki. Tukakaa hapo kidogo, tukaongezeka miraculously through the home. And then hiyo nyumba hiyo space ikakuwa ndogo. Tukakuja kwa space nyingine ambayo ikakuwa na challenges, tukahama.
Ni hapa tu Mwiki ama ni wapi kwingine?
Within Mwiki tu. Tukahama, tukakuwa churchless because there was no place to worship.
Now, what were you doing at that time when you were churchless?
At that time, I think ndio corona ilikuwa. So hakukuwa na physical meetings as such.
So that is 2019, 2020?
2020 hapo. And then katika transition ya kanisa kufungwa, tukakuwa na, we tried a bit of online. It was a bit difficult because most of the people could not access. Then tukakuwa hosted na the home. We Rehoboth in their hall. Then finally with the search we landed to this place. Then we began from scratch. This place was ilikuwa tu kiwanja kimejaa maji na mashimo.
Now kabla utuelezee hapa, umesema ya kwamba mlipata room nyingine na haujatuambia ni nini kilichowasababisha kutoka katika hiyo room ndo mkuwe hosted na children's home. What caused you to transit from that room to the children's home place?
Ilikuwa tu, even at the moment we are renting, we go with the terms of the landlord.
Very true, yeah.
We are yet to get our place our own. So hizo terms za landlord nafika mahali mnakosa kukubaliana. Sasa nawaambia sasa kama hamtaki kufanya hivi, sometimes also the monies, vitu kaa hizo. So like one of the nini, our landlord like wanted us to leave. Therefore increased the rent like 4 times, and there was a lot of restriction. So ikawa sasa amesema kama tutaongeza rent immediately to vacate.
Now you had no otherwise.
Na vacation was like the most immediate thing to do. Kwa sababu sasa kama mwenye nyumba amekwambia ulipe 56,000 for example, na ile nyumba ilikuwa unatoka unalipa 10,000, usipoweza kulipa 56,000, uondoke, utafanya nini?
Then you just quit.
Unatoka tu. Sasa hizo transitions mingi ni kwanza ya kwanza ilikuwa juu ya nafasi ikawa ndogo, ya pili ikawa juu ya Ya hela.
Hiyo mambo ya hela.
Ya tatu ikawa juu ya kule sasa tulikuwa tunakuwa hosted na home. Sasa tungeendelea ku inconvenience home, tukapata mahali petu hapa, tukaanza sasa scratch. So imekuwa tu safari.
Na msikilizaji na mtazamaji wangu, unavyosikia ya kwamba ni safari, ya kwamba ni madhila, mashaka hapa na pale, lakini siku zote eti kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Naam, Grace, nataka tu tuambie sasa, baada ya kutoka pale kwenye children's home mkaingia hapa, ilikuwaje, ilikuwa kuwaje?
Kulikuwa na shamba tu ambalo liko na mashimo na maji, tuko wachache. Nika effort ya kila mmoja katika in the house of God. Everyone put their effort together. Wengine wa vijana wakabeba mawe wakaleta kuziba yale mashimo, tukapata murram na nini, tukaweka maji karibu, tukachimba choo. Lakini sasa mikutano ya kwanza kwanza ilikuwa kwa hema na ground was very uneven. Ile hema tukaiangalisha huku, Sunday ingine tunaangalisha huku, Sunday ingine tunaangalisha huku. Lakini kitu ambayo ilikuwa very encouraging ni ati hata ile hema ilikuwa na joto, but juu tunasikia tuko home, hatu mind kukaa kwa hema.
Yeah, now because that mmepata mahali ambapo mnaita ni penu.
Tunaita petu.
You are not being hosted anymore.
Wakati huo ilikuwa very exciting. But also ni kuwa na lengo.
Yeah, very true.
Juu sasa ukiwa na lengo, tunajua, tuna imani kwamba hii nafasi itajengwa, tutakuwa na roof. Nakumbuka hata kuna wakati mmoja tulikuwa na ombi la Mungu tupe tu Mabati.
Mabati tu.
Na mchungaji alikuwa naomba, anasema ni mabati tu. Tunasonga mabati, tupe ukuta. Tunasonga ukuta, floor, tunasonga floor. Mpaka
Sasa unaona kanisa venye limerembeka, na hata jinsi hivyo mpiga picha wangu anakuchorea taswira la kanisa hapa, hata nyuma unaona jinsi gani mambo ya Mungu yameweza kutendeka mahali hapa.
Kwa wengi inaweza kuwa ndogo, but kwetu tunaona Ni ukuu wa Mungu.
Ni kweli. Ni kweli, kwa wengine inaweza onekana kuwa ni mambo ya madogo madogo, lakini kwenu nyinyi hapa inaonekana jambo kuu kwa sababu mnajua ambapo mmetoka. Na lazima niseme ya kwamba Mungu huwa na sababu.
Ni kweli.
Na mpole nilikukatiza. Hebu zidi kutupa uhondo na
Kuna wakati tumekuja kanisani, ungekuja na viatu vyovyote vile, kwa sababu floor ilikuwa uneven.
Naam.
Hata kuweka kiti unatafutilia jinsi kile kiti kitakaa bila kusikia hauna starehe. It was so uneven. Kwenda wakati tukafika tukakuwa ati tuna floor. Hey, tukasherehekea sana ati unaweza kuja ibada na Unakuja ibada una dance bila kukua worried ati utakanyaga kajiwe ambako kajalainika.
You can now dance easily, you can jump.
Sasa Mungu ametubeba. Sisi ni watu ambao tumebebwa na Mungu.
Wow. And we thank God about it.
Na najua pia hii si mwisho.
True.
Tunaendelea.
I know God is taking you far because this is not your destination. Jinsi hivyo hata wewe nakuona there's a lot of greatness in you. Na ya kwamba there is a great, great destiny ahead of you and also ahead of the church entirely. Na mimi niweze kukushukuru kwa sababu umetuambia maneno ambayo huenda wengine hawangekuja kuyajua. Na where do you see Glorious Life Embassy Church in 10 years to come?
Wow. I may not say particularly I have a visionary place, but I know from where the Lord has taken us. Unajua Mungu haanzishi safari tu na anaiacha. Na naamini tunaomba Mungu ambao si Mungu wa udogo.
Yeah, true.
Ati tutabaki watoto wadogo siku zote. Nina imani ya kwamba mahali penye tunaenda miaka 10 ambayo inakuja, tutakuwa na mahali petu. Tutakuwa wengi, tutakuwa tumeongezeka. Kwa sababu hii kazi vile tunaendelea, vile tumekaa hiyo miaka 4, tuna grow. So I am in 10 years I know, mimi niko na uhakika tutakuwa na exponential growth kwa sababu Mungu yuko hapa.
Yeah, very true. Na hata mimi nazidi kuwatakia mema ya kwamba Mungu azidi kuwainua, wainue zaidi na zaidi. Na tukielekea ukingoni ama kumalizia mahojiano haya, ningependa tu niambie, kando na wewe kuwa mwana ama muumini wa hili dhehebu, do you have any special role that you are playing here as a leader also?
I may not say a special role.
Yes.
But I serve in the worship team.
Okay, yeah.
Yeah, mimi ni mwimbaji. Na ni jambo ambalo napenda sana.
Na huenda changamoto gani umepitia maybe kama mwimbaji, changamoto gani gani hapo umepitia?
Changamoto za uimbaji zipo. Ni kadhaa. Kwanza kabisa unajua mwimbaji anataka vyombo, anataka sound.
Yeah, true.
We've had issues with our sound, our vyombo. Lakini you're not complaining.
Yeah, very true.
Kwa sababu tulipo sasa na tunapoenda ni tofauti.
Yeah, very true.
Pahali tulianzia pia si pale pale. Kuna mahali tumekutana, ile kanisa nilikwambia ilikuwa ndogo, ilikuwa na benches tatu. Hakukuwa na vyombo, tulipiga makofi na tukasifu Mungu.
Hakukuwa na vyombo, Ni makofi tu na nderemo na kwenda mbele.
Na tukamsifu Mungu kwa nyimbo na tenzi na psalms, na ikawa sawa.
Very true.
So zile changamoto hazikosi, kwa sababu hata saa zingine unaweza kuwa mna hizo instrument, stima ikapotea, generator ikakataa kuwaka.
Ni kweli.
Hizo huwezi ita kama challenges, ni mapito.
Yeah, ni kweli, ni mapito tu.
Kila siku na yanafanyika kila wakati.
Ni kweli.
Yeah.
Na tukimalizia ya kwamba ungependa kuwasia wako ama your advice maybe kwa waumini wengine wa madhehebu mengine wa dhehebu hili, kwa waimbaji wenzako, huenda ni nini ungependa kuambia, and to the entire body of Christ, ni nini ungewaambia as far as their spiritual life is concerned? What advice do you have to them?
Sina mengi. Kitu ambayo naambia watu over and over, ama naweza taka Every child of God to remember.
Yes.
Kuamini Mungu.
Kuamini Mungu.
And I think hiyo imekuwa motto yangu for a long time, kwa sababu nimeona ukimwamini Mungu hawezi kukuaibisha. Tumemwamini Mungu for small things, tumemwamini for big things, na so far hajatuaibisha. So watu wote ambao wanakuja katika kanisa letu la Glorious Life na wale watoto wengine wa Mungu, wana wa Mungu, nikisema watoto wanakaa watu wadogo, wana wa Mungu, children of God. My advice is amini Mungu.
Amini Wow, na ndipo hata mimi nasema ya kwamba trust in God and believe in God, kwa sababu maisha ni safari and life is not a rehearsal, it's a performance.
Mungu ni mwaminifu.
Na Grace, ya kwamba huenda kuna testimony ama kitu kikubwa chenye Mungu ameweza kutendea ukiwa hapa Glorious Life Embassy, chenye huenda ungependa kumwambia msikilizaji au mtazamaji mwenye anakutazama sasa hivi. Nini hicho kikubwa ambacho huenda Mungu alikufanyia ukiwa hapa Glorious Life Embassy?
Kwangu mi shuhuda zote ni kubwa.
Ni kubwa.
Na kwa sasa siwezi kuwa na moja specific. I think hiyo inanipata a bit off guard. Siwezi kumbuka moja specific ambayo naweza sema, lakini najua my life has been decorated by testimonies.
Yeah, true.
From the time nilikuja chini ya mchungaji na tukawa na mantra ya, we have this mantra of trust in God, read the word, chambua neno, jiaminie Mungu, naomba Mungu. So my life has been decorated by testimonies. All walks, from job to home to where I work, shuhuda ni nyingi. Kwa sababu siko mahali nilikuwa.
Very true.
2017, 18, tukianza safari, siko pale. Nimegrow, hata kwa uimbaji kiasi nimegrow.
Na nakuombea Mungu ya kwamba azidi kukuinua kwenye uimbaji wako. Na msikilizaji, mimi Kibayasi bado nazidi kutamba, bado nazidi kuzungumza na waumini wa kanisa la Glorious Life Embassy, na tumeweza kuzungumza naye Grace na ameweza kukupa historia kiufupi jinsi kanisa hili lilianza. Zidi kutegea pale pale ulipo, kwa sababu hii ni siku kuu na ni siku ambayo ilikuwa imengojwa kwa hamu na gamu. Sitachoka kukupasha. Kuwa nami.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
Naam.
Yeah.
Na huenda kando na wewe kuwa muumini wa dhehebu hili la Glorious Life Embassy Church, do you have any special role that you play in this church?
Ndivyo, nashikilia huduma ya nje na what we call outreach and evangelism. Hiyo ndio kazi ambayo ninafanya. Alafu nina deal pia na wale wa interior, anything that's happening inside the church iko chini ya token yangu.
Wow. Na huenda jinsi mnasherehekea leo siku yenu ama the fourth anniversary kama kanisa kiujumla. Uko na nini cha kuweza kumwambia Mungu siku kama ya leo?
Kwanza kabisa nataka niseme Mungu asante. Kwa nini niseme hivyo? Ninapokumbuka wakati tulipoingia katika huduma hii ama kanisa hili, mambo ambayo nimeweza kuyaona ni mambo ambayo ni ya kipekee, mambo ambayo ni ya ajabu. And I can testify that Jesus is Lord.
Na huenda tukimalizia haya mahojiano ama huenda tukimalizia jinsi umefurahia siku ya leo kwa sababu of the fourth anniversary. Na nataka uangalie kamera moja kwa moja na ukaweze kutoa wosia wako ama ukaweze kutoa advice kwa wachungaji wenzako na kwa waumini wenzako pia na to the rest ama to the entire body of Christ, ukaweze kuwapea advice ama kuwapa wosia. Je, katika as far as their spiritual life is concerned, what should they do?
I have two or three things. One, let our focus be Jesus.
Yes.
Two, we have to understand from today the call and the purpose why God brought you here.
Na uliweza kujiunga na dhehebu hili mwaka gani?
Kanisa hili nimejiunga nalo mwaka huu.
Mwezi wa pili hivi mwaka huu, mwaka ukianza anza. Ni hongera sana. Na in that you are celebrating the fourth anniversary of Glorious Life Embassy Church, what do you have to tell God?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya huo muda ambao nimeona ameweza kusaidia kanisa hili kufika mahali wamefika, si kwa nguvu zao, lakini ni kwa ajili tu ya neema ya Mungu. Kwa hivyo ni mambo ya kumwambia Bwana ni asante, maana ni wengi waliweza kuanza lakini waliweza kushindwa pengine njiani, lakini bado Mungu anaendelea kuwapatia neema mpaka siku ya leo tuko mahali tulipo. Kwa hivyo nashukuru Bwana.
Wow. Asante kwa muda wako.
Asante.
Happy anniversary.
Siku moja, siku ya Wednesday, nilikuwa na ibada na nilipoingia nilipata pastor ndiye alikuwa anacheza kinanda, alafu ameweka mic hapo, yeye ndiye anaimba na anacheza kinanda. Mpaka wa leo naambianga watu hivyo waamini, kwa sababu pastor kutoka hiyo wakati hajaiguza hiyo kinanda tena. Ndio nikaingia nikamsaidia, na kutoka hapo safari ikaanza hapo. Mimi ndiye nilikuwa mwanarika wa kwanza kuingia kwa Glorious Life Embassy.
Wow. Na kwa sababu wewe ni mwanarika wa kwanza, jinsi umetuambia kwamba you are the first youth in this Glorious Life Embassy Church. How has been life in Glorious Life Embassy?
Life has been good. I've seen great growth. Niseme, yani kusema ikiwa mwaka ya 4 saa hii na kanisa imefika mahali tumefika saa hii. Unajua hiyo wakati tulikuwa kwa kahall kandogo. Na saa hii tumehama tukaenda kwa hall ingine kubwa kidogo, ikakuwa hatutoshei tena. Sasa tuko hapa. We have a big hall. I've seen great growth.
Wow.
Yeah.
Now, as the first youth of this church, you are one word to the pastor. Uko unaweza mwambia nini mchungaji wa dhehebu hili?
He's a good man. He's a man of people. I love his heart.
Wow.
Yeah. I love how he likes socializing with people. And I've heard from even my friends that sometimes I invite them to this church. They tell me for sure your pastor is a good person.
Wow.
Yeah. So I know I have a dad. Yeah, I have a dad here and a dad who cares.
Wow. Na mtazamaji, siku zote eti chanda chema kinavikwa pete. Na unasikia jinsi gani mchungaji wa dhehebu hili anazidi kumiminiwa sifa sifa tele tele. Na tukimalizia, nataka uangalie kwenye kamera moja kwa moja, direct in the lens, na ukaweze kutoa usia wako or your advice to the fellow youths, maybe the youths that you fellowship together in this church, ama vijana wengine katika huu ulimwengu, unaweza waambia nini?
Kumtumikia Mungu inalipa. God pays. Yeah. And I've seen that because I've been serving God since I was young. And kutoka nikiwa mtoto mdogo, and I've seen God work in my life. Seriously working in my life. So every youth that is out there, it doesn't matter what you are going through. God is the answer to everything. Yeah.
Mwite Patrick anatoa wosia wake kwa vijana ya kwamba siku zote vijana mtumainie Mungu, kwa sababu majibu yote ya ujanani na uzee yanapatikana kwa Mungu. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Uwe na wakati mwema. Happy anniversary.
Happy anniversary.
Thank you. Naam, hujambo?
Jambo.
Uko vipi?
Uko vizuri.
Uko poa? Unaitwa nani?
Joy.
Unaitwa Joy. Na Joy, uliweza kujiunga lini na kanisa hili la Glorious Life Embassy Church, mwaka gani?
2023.
2023. Na hivi leo tunasherehekea ama mnasherehekea the fourth anniversary. Uko na nini cha kuambia Mungu kwa sherehe kama hii ya kipekee?
Nitamwambia asante kwa kutufikisha kwenye tuko na hii anniversary. Asante kwa kutufikisha hii anniversary. Naendelee kutupa.
Na Joy anasema ya kwamba anashukuru Mungu kwenye hii fourth anniversary. Na msikilizaji, usonge mbele ama usiende mahali popote, kwa sababu nitazidi kuzungumza na kila mmoja. Tutaona hisia zao za furaha siku ya leo. Usonge mbali. Na Kibayasi katika chemba bado nazungumza na waumini wa dhehebu hili. Wacha tuanzie mkono wangu wa kulia. Ya kwamba Boniface, uliweza kujiunga na dhehebu hili la Glorious Life Embassy Church mwaka gani?
Nimejiunga hapa mwaka wa 2022.
2022.
Yeah.
Aha. Na how has been your journey kuanzia mwaka wa 2022 sasa hivi in that mnasherehekea the fourth anniversary? How has been the journey in Glorious Life Embassy personally?
Imekuwa nzuri, yenye kujenga na pia kufaidisha. Haswa pia katika mafunzo ambayo niliyapata hapa.
Yes.
Yani ya kumshukuru Mungu.
Wow.
Kwa hivyo safari yangu imekuwa nzuri na yenye mavuno.
Wow, swali la mwisho ndarudi, lakini wacha nimuulize ndugu yangu mdogo hapa, wewe ulijiunga na kanisa hili mwaka gani?
Nilijiunga na kanisa hili mwaka 2022.
2022.
Yes.
Wow, asante. 2022 sasa hivi ni anniversary ya mwaka wa 4 ama we call it fourth anniversary. Uko na nini cha kumwambia Mungu leo kama kijana mdogo in that we are celebrating the fourth anniversary?
Naweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kutuwezesha tuweze kufika mahali hapa. Najua si kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zake na rehema zake Yesu Kristo. Na vile tumeweza kufika hapa ni nguvu zake Yesu Kristo.
Wow.
Na ninaomba tuweze kuendelea.
Wow. Ya kwamba sio nguvu zetu bali ni nguvu zake Yesu Kristo. Naam, dada yetu, wewe nakuona unatabasamu kweli kweli. Eh? Ulijiunga na dhehebu hili mwaka gani?
2021.
2021. How has been your journey in Glorious Life Embassy?
The journey has been great. We thank God for that cause. Naweza sema tu ni kwa mkono wake na nguvu zake na uwezo wake pia.
Wow.
Because I can never take it for granted.
Nitarudi kwako. Na at my far end, ulijiunga na kanisa hili mwaka gani?
Nataka kusema kwamba kujiunga na hili kanisa ilikuwa ni mwaka wa 2022.
2000? Wow, kinaitwa Kiswahili.
Kinatatiza kiasi.
Kinatatiza.
Lakini ina furaha mzito mzito.
Ya kwamba 2022 ukajiunga rasmi na kanisa la Glorious Life Embassy.
Nikajiunga na kanisa la Glorious Life Embassy.
Wow.
Amen.
Na how has been your journey for 2020, 2022, 2021? How has been your journey now in that you are celebrating the fourth anniversary?
Ya jambo moja nataka kusema kwamba safari imekuwa nzuri na safari hiyo ninapendezwa nayo na tangu nikuje hapa nimeona maisha yangu yakibadilika haswa kwa kugeuza nia na kufuata jinsi ambavyo mchungaji mkuu amekuwa akinielekeza. Yeye ndio babangu wa kiroho.
Wow.
Ninafurahia.
Wow.
Yeah.
And maybe if you can just tell us one word while facing the camera.
Yes.
Ukaambie tu huenda waumini wa kanisa hili hata usiwaambie wa nje lakini wa hili kwanza ya kwamba una nini cha kuambia waumini wa kanisa hili la Glorious Life Embassy?
Waumini wa hili kanisa Glorious Life Embassy ni kwamba safari iko na tunasonga mbele na maono, baba yuko ako na maono na maono aliyo nayo au yatatubeba.
Wow.
Hivyo wawe miongoni na wasikate tamaa. Safari bado inasonga. Hili ni kanisa kubwa.
Wow.
Kanisa la kimataifa, international, and we are so happy.
And that one brings me another question.
Yes.
Where do you see Glorious Life Embassy in 10 years to come?
In 10 years to come.
Yes.
Hata mi naona huduma nimepandwa vizuri.
Wow.
Ninaona kama tumeenea sehemu za Kenya tumemaliza, tumeingia sehemu zingine kama Uganda, Tanzania, na hata naona kwamba tukienda nchi zingine bara la Afrika tutakuwa tumekava vizuri.
Wow.
Yes.
Wow, it's a nice one.
Yeah.
Na huenda ni swali moja moja kwa kila mmoja tukimalizia mahojiano haya, ya kwamba nataka uangalie kamera na ugive your advice to your fellow youths, uambie as far as their spiritual life is concerned, what should they do?
For me, what I can advise my fellow youths is that we've got a dad who speaks the truth and the word of God too. So whatever word we receive from him, we should take it in concern and never take it for granted. Yeah.
Na ndugu yangu hapa, ungewaambia nini vijana wadogo wenzako? Angalia kamera.
Naweza kuambia vijana wenzangu waweze kuja kwa Kristo. Kwa Kristo kuna raha. Wasichanganye na mambo ya dunia. Kwa Kristo ndio kuna raha.
Wow.
Kwa Kristo ndo kuna raha, usichanganywe na mambo ya dunia. Wasia mkali sana. Na ndugu yangu, tukifunga kazi.
Chenye ningeweza tu kusema, it's that one thing, it's dwelling on God's covenant. As in whatever you do in your life, make sure that you communion with the word of God. Because there is no better way than the way that God wants us to communicate to Him. And celebrating this fourth anniversary, I know that the journey has been long and the people have endured a lot. We came along, we joined, and we are seeing things running. One thing I'll say, having the content you are receiving here in Glorious Life Embassy, we can just dwell on the Word of God and see it transforming lives and also reaching out to others, because that one is the main mission for us. Amen.
Wasia mtamu sana huo ambao huwezi ukatembea ukauokota popote, msikilizaji wangu na pamoja na mtazamaji wangu. Na mimi niwashukuru kwa muda wenu hapa. Na naona mmefurahi sana because it's anniversary.
Yes.
Na bila shaka niwaambie kwamba happy anniversary.
Happy anniversary to you.
Happy fourth anniversary.
Amen.
Happy fourth anniversary.
Fourth anniversary.
And happy fourth anniversary.
Na mtazamaji wangu, hivyo ndivyo sikukuu imeweza kuwa hapa Glorious Life Church Embassy. Waumini pamoja na viongozi wao wanazidi kuelea juu ya ushindi wa Bwana wa miaka 4. Na moja kwa moja kutoka Mwiki Kasarani, Kibayasi Majimbo, sina la ziada ila ni kunje jamvi nikisema happy fourth anniversary GLE. May God bless you abundantly.